Good morning, good morning, good morning, good morning, Kenya. Yes. Ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya. Ni kubaya. Ni kubaya. Wale walikuwa wanafikiria, oh, Raila is joking, Raila oh, Raila oh, wacha pige kelele. Akichoka atanyamaza. Oh, mara atafanya maandamano kwa zile barabara Ruto ametengeneza. Oh, leo ni leo. Ni kubaya. 11 days to go. Server must be open ili Wakenya wajue ni nini inafichwa hapo ndani. Ni kubaya. If you're watching this video for the first time, kindly subscribe my YouTube channel, like, comment, so that anytime I upload video like this, my YouTube channel will automatically notify you. Thank you. Back to the business. Now we are already remaining with the 11 days. Raila pia amekaza kamba, anataka servers zifunguliwe, wafungwe server, wafungwe server, tuone ni nini inafichwa hapo ndani. And that's the only thing affecting some of us here. Au wajanja. Number 1, William Ruto. Number 2, Jose Camargo. Number 3, Martha Koome. Now, number 4 is Wafula Chebukati. Na these two people. Those hao ndio wakora kwa hii dunia, kwa hii Kenya hapa. Hao ndio wakora kabisa. I don't know why Martha Koome is involving there. Court is an independent boundary. Now why Martha Koome doing this to Kenyans? Now it has come to an end. Siku ya mwizi na 44. Raila amekaza kamba. Servers must be open within 14 days. You know, there's something here I saw yesterday. This is what okay. First, Ruto lazima afungue server. Nimesikia alikuwa anasema tio during voting periods server zilifunguliwa. Court server zilifunguliwa. Wapi? Who opened the server during court? Who opened them? Raila demand, what was Azimio demand the server to be open. No one opened the server. No one opened the server. Sasa kama watu wa UDA mulichaguliwa vizuri na haki na amani, can you get what Raila was saying? Just open the server. Kama muliwin vizuri, tunataka kujua wa Kenya, the entire world want to know whether William Ruto win the election or waliiba. Raila, you know, you people, this is the last chance for Raila. You know, this is the last chance for Raila. And Raila will not let this one to go. I'm assure you. I'm telling you the truth. Na mukidhani mchezo, 11 days to go now. Alafu there's something here again. This is the issue of server. I saw Raila also written on his Twitter. If you people, you know, you people win in peacefully, you know, I just demand servers to be open. Alafu the Smartmatic also wrote something on their page. So this is the only way to go now. Let them open the server. Wale walikuwa wanafikiria ni oh, Raila anapiga kelele atachoka. Oh.
You know, people don't know why, you don't know the reason why Raila resigned for AU job. Now Raila is free. And Raila ni mtu ambaye ako na pesa yake, anasaidia tu wananchi wa kawaida. Eh? Hana shida na watu familia wake. Raila kuna pesa ambayo anaweza kula hadi kifo yake. Sasa hivi hata yeye ni mzee. Eh? Anasaidia tu wananchi wa chini. Kwa sababu wale wanatudanganya, watainua watu wa chini, kumbe watu wa chini walikuwa tu wakina Aisha Jumwa, Musalia Mudavadi, Rigathi Gachagua. So if you want this thing to end well, Mr. Ruto, just allow Kenya to see the server and we see kitu ambayo iko hapo ndani na unaficha kwa nini? Nini, kuna vitu vingine watu wengi hawatakangi ukweli. Ukiambia kitu wanasema, "Oh, huyu jamaa amenionea, oh, hati ni watu wa Raila, oh, ni hao Wajaluo wanatusumbua." Just open the server. Full stop, period. Open the server. If you si ulisema ulishinda kura, open the server. Martha Koome, Jose Camargo, Wafula Chebukati, fungua server. Fungua server. Na mkidhani ni mchezo, 11 days to go now. Otherwise, I don't have much to say. Kindly, if you're watching this video for the first time, just subscribe my YouTube channel. Otherwise, thank you.